Kuna swala la kuwa wabunifu. Wabunifu na kuweza kutatua changamoto zetu na kuepuka kufanya kazi kwa mazoea. Kazi zinavyoendeshwa ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo. Tunatakiwa kuwa wabunifu. Sekta yako ile unai-own kama yako. Unai-own kama ni shirika lako binafsi. Ungependa liendeshweje? Ungependa lifanywe nini ili faida ionekane, ili huduma zionekane, ili wananchi wajisikie kwamba wanahudumiwa? Ungependa iweje? Unaiendeshaje timu yako? Na kama mawaziri, manaibu mawaziri, nyie ndio wenye timu yote. Huku kwa watendaji wana msemo, wanasema wanasiasa tu. Lakini ukiangalia listi ya wanasiasa mlioko hapa ni wanasiasa watendaji. Kila mmoja keshapita kwenye maeneo tofauti tofauti. Mnajua kinachotakiwa kufanywa. Wanasiasa huo wanao describe wao ni ule ambao baba zetu baada ya mapinduzi wakapewa tu mawizara labda na miaka 10, 15 baadaye, au baada ya uhuru watu wakapangwa miaka 10, 15 baadaye. Walikuwa wanasiasa, walikuwa watu wa kuweka siasa sawa. Lakini sisi ni wanasiasa na papo hapo tunajua utendaji. Kwa twendeni tukasimamieni, ujue jinsi ya kuimanage timu yako. Lakini ndani ya taasisi zetu, ndani ya wizara zetu, ndani ya sekta zetu, kuna individual taasisi ziko huko ndani ambazo na zenyewe zina management yao. Unazisimamiaje? Hutakiwi kuwa wewe ndio manager wa hiyo taasisi, lakini unatakiwa kuicoordinate, kuiratibu, kuifuatilia ili iweze kufanya kazi zake kwa vizuri. Zile taasisi zile tunazisimamiaje?